Oh my goodness, guys, have you seen that video? It's a viral video. Na hiyo video it's recorded kwa gari na msichana. Huyo msichana amekaa next to mwanaume, wanaume wawili, as in amekaa mwisho, kuna mwanaume mwenye ako katikati na mwingine yuko mwisho. Sasa ule mrembo nitawaekea picha hapa mtaona. Ule mrembo amekaa mwisho. Alafu the guy next to her, mwanaume, hata si guy, ni mtu mzee, ni mzee. Ni mwanaume mzee mwenye anaonekana kama anaweza kuwa amekomaa akili yake. And huyu mwanaume ako na zile manini za Masai, zile vikoi za Masai ama leso za Masai. So amejiekelea, alafu ameipitisha mpaka huku kwa mguu. So huyu msichana amekaa na yeye, the guy anaenda akinyonga kwa gari, wamekaa kwa matatu. Anaenda akinyonga, but this lady ni kama alifeel hatavumilia, akaanza kurecord. Na akarecord, akarecord, akaita sasa the other guy akamwambia, imagine huyu msee ananyonga na mimi na nimekaa hapa na umekaa hapo. And hata huyo mwanaume mwingine ni kama alistuka, yani alistuka cause I think pia yeye ni kama hakuwa na expect kitu kama ile. So mimi kitu yenye imenistua, acha nisiongee kwanza kuhusu hii mambo. Nataka muone maoni za watu cause you know guys, I'm disappointed. Na guys, kama tutakuwa like tuna embrace mambo kama haya, kama tutakuwa tuna support vitu kama hizi guys, ni kama sasa tutakuwa tunasema you know people are free to do whatever they want. Cause hizi mambo ndio unapata kama sasa ni mtoto msichana alikuwa pale, this guy maybe angekuwa amemrape. Kama ingekuwa in private place, this guy angekuwa amerape msichana wa mtoto wa wenyewe. Hizo tabia zenye anafanya pale na analala vizuri, hata unaweza fikiria ni ako kwa kitanda, amejisahau kabisa. Why? Why people embrace things like this? Sikizeni hapa cause guys, Sikizeni hapa. Kuna huyu anasema ati huyu na yeye kunyonga, okay, huyu na yeye kunyonga kwa gari. Alafu kuna mwingine anasema watu wa mind their business. Unasikia huyu Pastor Bernard Champo, na ni pastor, mtu anajiita pastor. Ni shetani mshenzi. Na ndio siku hizi guys, unaona kanisa siku hizi ndio zina support unyama. Kanisa siku hizi ndio zina support mambo mabaya. Kanisa zingine si zote, lakini most of them wana support mambo ya lesbianism, wana support mambo ya polygamy, wana support yani ile mambo mbaya yote yenye inafanyika duniani. Ukienda kanisa mahali pa kwanza, siku hizi hata si club. Kanisa mingi they are supporting and embracing this. Huyu anajiita Pastor Bernard Chapo. Anasema watu wa mind their business. Huo ni pastor amesema hivyo. Mwingine anasema now you know how accident happens. Yes, certain things are spiritual. Mwingine anasema I think it's bad to record and send the clip online. If the man saw this lady, I'm sure she can learn a lesson. Na wanaume ndio wanarekodi hivyo. Wanaume, kwani hiyo ndio tabia yenye mnafanyanga? Cause most of men ndio unaona hapa. Huyu anaitwa Joel N Kamau ndio anasema kuwa huyu msichana akistakiwa juu ya kunini kurecord na kuweka hiyo video kwa platform. Ni aibu guys, acha ile kodiwe iwekwe kwa platform. Ndio sasa hawa watu, kama unafikiria utakuwa unafanya mambo kama zile umekaa next, kwani unafikiria she don't have feeling ama hana akili? Akae pale a watch those nini. The next thing huyu msichana akitaka kutoka pale kwa kiti, huyo jamaa amemwaga hizo makamasi zake hapo, mshenzi. Amemwaga hapo msichana wenyewe akipita hivi zimpate kwa nguo na venye huwa zinanuka vibaya. Saitani! Munene Joe Christopher Shenzi type. I hate you. Wallahi nimemchukia huyu mwanaume bure. Sasa anasema nini? To be sincere, anasema nini? Hiyo ni vizuri. Kuna mwingine hapa anamjibu ati ukiwa in public, okay? Kurekodiwa hiyo ni yako. Kama hutaki kurekodiwa kaa kwako kwa nyumba. Mshenzi. Yaani hiyo kitu imeniuma sana. Ha? Do you think that feeling like unakaa hapo mtu anafanya mambo kama hizo, we unasikianga tu maharufu mbaya? Siende akafanya hivyo kwake ama kwa choo.
It's not good at all. People should learn how to control their self. Na unasema ati ana record hapo. Wao watu ndio wanarepu watoto. Niambie wewe uko hapo ukisikia mtoto wako amerepiwa. Wanaume wenye wana akili ni kama wewe. Huyu anaitwa this guy here Munene. Ana akili hata hana. Kuna mwingine anasema aya, huyu ni Juri Maila. Anasema sasa akinyonga dick ni yake na plus sasa una record, unadhani ata trade kuaibisha mtu. Sasa anasema huyo jamaa akuwe mtu mzima. Je, yeye hata akili na adabu hana akirecord? Shame on her. Acheni ya record. Ndio wanaume wengine wenye wako na akili kama hizo za kishenzi, mtu akienda kufanya mambo kama yale kwa gari anajua atarekodiwa. It's very bad. People should learn how to control their self. Hii Kenya yetu watu wamekuwa washerati karibu wote. Watu wamekuwa malaya karibu wote. I'm sorry to say that, but si poa hata kidogo. People should mind their business. Unasikia mwingine anaitwa Patricia. We Patricia, we ngoja ile siku mtoto wako atalipiwa ndio utatoa hiyo mdomo hapa. Mwingine anasema oh, maybe alinyimwa home. Sa akaona Kamau amtulize kwa gari. Comment tu kwa makomenti za ujinga, watu wenye wafikiri. Mtu aishi maisha yake. Sasa aende akanyonge kwa gari. Yani guys, why are people supporting this shit? Kwani hii ni nini ya maraya watupu? Watu wenye hawana akili. We inafaa afungwe. We msichana una record mtu bila idhini yake. Arekodiwe. Hiyo ni tabia gani? Guys, I don't know why watu mna support hii kitu. Ati ananyonga na mimi. You are showing him your things. Aha. Kuna mwingine anasema madam acha ushamba na wewe. Kunyonga ni yake. Guy, unasikia? Shida iko wapi? Alikuwa anataka azitapike. Aha. Guys, for sure. For sure. So watu waendange wakaenge kwa gari, wanyonge kwa gari. Uko kwa gari na uko na mtu hapo aendange akifanya mambo kama hizo. Kwani nyinyi hamna akili? Ama mnataka kutuambia nyinyi wote mko na gari? The boy next to him is my neighbor. Acha nimuulize. Ubaya iko wapi? Unasikia? Hey, when will people learn to mind their business? Unalia na hujabakwa. Ati huyu ni Patrick Mwaura. Mwaura ati hajabakwa. Makanga ako zile za sasa ni do what? Kushika sehemu zake shida iko wapi guys? Kai, hii kwani huku kwani ni wapi? Huku ni wapi watu wangu? Kwa hata sielewi. Huyu msee na yeye sasa I deserve beatings. Ukweli? Walai Mungu mmoja huyu msee alikuwa anafaa achapwe kwa hiyo gari. Haki ya nani? Na vile anakaa mbaba mkubwa. Yes, Mary Mwangi, mtu mwenye ana akili, mbaba mkubwa huyo. Sasa watu wenye wako na akili ni kama Mary au wengine kwa hii group yote hawana akili. Yaani mzee mzima ananyonga na ni kwa gari. Yes, Chris, na unaona kuna watu wenye wanamsupport. Hii Kenya washerati wamekuwa wengi. Sasa bona dem anaumwa, boro ni yake. Shiko, ngoja ile mtoto wako ataripiwa, wewe ndio utajua sasa hiyo hapo huyo msichana anamaanisha nini. Huyo msichana anamaanisha that guy should control himself, aende private afanye hiyo mambo ya takataka. Wewe utakaa kukaa hapo, unaweza kaa hapo ukae uonange watu wakikulana, kwani wewe una akili? Shenzi type. Aha, kuna mwingine anasema kuna mwingine Lutia fedha. Lutia fedha to town. Aha, morning ya 5 ataingisha miguu hiyo design mpaka anakope space ya watu wawili. Huwa anabo sana. Oh my God. Ana shift na hizi gear. Haha. Aha. Si umpe bona unamwanika. Aanikwe kabisa na venye ako na mshenzi type. Guys, sasa Wakenya mmekuwa kweli mkuwe mna support mambo za kiujinga. It's very sad. Very, very sad.